Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Ya, ni kweli. Penye umesema ni poa tumngoje. Ameshaendea.
Tuangoje kama amemwendea, tunaweza mungoja hapa tuone vile maneno itakuwa.
Yes. Maneno itakuwa. Yes. Thank you, Mr. Frederick.
Yes, bado nakagua kagua hii nione vile mambo iko this side.
Yes. Ni kweli mambo imekuwa hivyo. We? Ama dangerous Kenya na boa. Guy. Anyway, ni sawa.
Hiyo kitu isikupee stress, hii kitu itakuja
Kwani jamaa amekufanyia aje?
kila kitu itakuwa sawa.
Ama maombi kidogo imesaidia juu sasa.
Naomba tu nafasi ikipatikana nisikuwe busy.
Naona angalau ama I hope you remember me.
Unajua nikiwa busy sana pia.
Anakumbuka? Oh.
Oh, ni wao.
Kwa hivyo kuna vile tu maneno iko sawa ama ni aje?
Director, una record?
Angalia
Hii una record?
kama ni wao kwanza, usifungue tu mlango kama mjinga.
Ni wao.
Sawa, haina shida.
Oh. Ah.
Mkubwa, kwani unaogopa magaidi pia?
Sio kuogopa, sio, it's for your own safety.
Toa viatu bwana, ni nini?
Ukiwa hapa mkubwa bwana.
It's for your own good.
Frederick.
Usijitafutie tu. Yes sir.
Hao ndio bwana Njagi.
Oh, mister.
Yes, Mr. Njagi. Yes.
How are you?
Najua jamaa
Sit down there. Huyo kinyozi amekunyoa vizuri bwana.
How are you doing?
You look good, man.
Karibu kiti.
Anaitwa Baba John. Amekunyoa vizuri bwana.
Eh?
Nilikuwa nimemletea Baba John.
Eh.
Vile Mr. Njagi alikuwa anakaa hapa hata pastor alistuka, lakini kabidi tumemnyoa hata before obere. Yes.
Oh.
Bwana Njagi. Pole kwa masaibu kitu ya kwanza.
Acha niweke hii ndio at least.
Pole kwa masaibu kwanza.
Yes.
But I hope sasa uko afadhali eh. Ma kwani maneno kulienda aje? Kubwa. Kubwa. Ni maneno kulienda aje? Unajua utaweza kufanya pia sio tulia bwana. Unajua wewe unataka ku emotional.
Naumwa na mishipa.
Eh? Mister.
Yes.
Waje.
Siko poa.
Unanifahamu? Ha? Haunijui?
Nakuuliza afande. Sa. Shida nini? Hata mtu ongea bana. Jaribu ongea kidogo. Jaribu ongea kidogo tu.
Pole pole. Kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Kila kitu itakuwa sawa.
Saidia maji.
Sina msaidie maji. Pole.
Nasikia
Sikiaje?
kuna madawa inatoka. Nasikia inapanda. Kuna madawa nasikia inapanda.
Oh, dawa ulikunywa dawa?
Sina,
Kukunywa ama ni kudungwa?
Oh.
ni kama ina sina.
Imefura.
Itakuwa sawa.
Hebu niangalie hapa.
Ni shimo.
Iko ya kuwekewa dawa inaingia kwa hii mshipa kubwa.
Ah.
Kwa hii hatari kubwa.
Usijali, usijali. Ni kwa muda tu.
Je, sasa la kwanza na
Hebu niwekeni dawa. Niwekeni dawa.
relax kwanza, relax.
Nikuwekee dawa gani?
Fanya tulia.
Wekeni dawa.
Najua tuko kwa biashara ya kuuza mihadarati.
Mi nataka dawa.
Na dawa ndio nini?
Fande, fande, tafadhali.
Wacha kaa hivyo. Unaona akikaa hivyo? Ama unataka simame hivi?
Hivi kwa afadhali. Fande. Jaribu ongea tu kidogo. Kwani shida ni nini? Haswa.
I've got a lot of trauma. Kuna mambo mingi nakumbuka. Kuna flashback mingi sana.
Kama gani hizo? Nini ilifanyika hizo? Hebu jaribu ukumbuke kitu.
Nimeteswa sana.
Teso aje?
To be tortured physically. Na kupewa nyama haijaiva. Na medungwa madawa mingi sana.
Pole.
Fanya hivi.
Pole.
I think ukianza saa hii kukumbuka ile ambayo ulipitia na hujapona,
Pole pole tu. Sasa ndio itakuwa wasa.
But I'm suffering because of this man.
Sasa huyu amefanya nini tena?
Amefanya nini?
His people are suffering there in the jungle because of him.
Yaani kwani sasa na anasema wewe ndio unafanya sasa.
His father is suffering.
Ama unafanya
His father.
Babake anateseka, anateswa.
anasema
Mkubwa, ungeniruhusu niondoke hapa kwa sababu
Kwanza hata ningependa
It is so sad indeed.
siko fiti kwa sababu
No, ngoja ngoja, sina ngoja.
ngoja. Nya, tuko hapa. What can go wrong?
His father is suffering.
True, he's suffering. Amedungwa madawa mingi sana.
Kwani madawa walikuwa mnadunga gani? Ni madrugs ama ni cocaine?
Ni mingi. Hata Cosmos zile za watu wa Mathare.
Hivyo nataka kusema bidhaa za iwe utafaa kupeleka rehab ama unataka kusema aje?
I'm not okay. I can feel it. I'm not okay.
You can't be okay with just one day, one or 2 days.
Champi! He's not okay.
Ni kubwa. Visa, ongea kidogo.
Baba Kafu is not okay. We might lose them. Elvis, very young boys.
Sasa unajua kuna kitu nimesikia uliokolewa, sijui ni kuokolewa ama kulienda aje vizuri. Yusini hapa ameniambia vile ameniambia.
It's only that I'm a soldier. I have to soldier on.
Sasa nasikia na unajua kuna kitu pia hata kama unapitia cho unapitia, vitu vingine ni mzuri tu tujue.
Otherwise, yeah.
Ati kuna ofisa alipigwa risasi na huu katokelezea futa ya maneno imefanyika. Ungesaidia hao? Ma
I was not capable.
si umesema you are a soldier off to soldier on.
Nilikuwa upande ule mwingine wa mto and that river iko na wanyama.
Mlikuwa na nani huko?
Baba Kafu alikuwa amenifunga huko kama nakumbuka. Cholea pia alikuwa aliacha kama nimezingirwa na magaidi wengine,
Uliponeaje?
akavuka peke yake. So me, after I had some gunshots, ndio nikajua there must be something because nilikuwa nasikia communication, Cholea akicommunicate, I think ni maofisa ama ni senior. I had some people's strange voices. Na kwa sababu Cholea alikuwa ananiweka karibu sana na yeye, I used to hear hizo communications. Nikajua ni kama kuna watu walikuwa wamekuja kuokoa sisi akina Elvis na wale wengine. So when I had those gunshots, Mungu alinisaidia tu, nikaweza nikatoroka.
Senior. Hawa ni vijana wako, achana na simu, hebu sikiza hii ni vile
Inaniuma, inaniuma ofisa. Hata najaribu kuangalia mambo mingi sana hapa.
Najua inakuuma but wacha tusikize hii then tuone vile tunaweza saidia hii.
Kuna kitu nataka kuwaambia.
Jua sasa nasikiza Njagi na anani
There is something that I want to tell you.
Tuambie.
blame.
Haina shida, muelewe tu.
Hao vijana, it's only God. Na Mungu amenipea hekima mingi sana. Na pia nashukuru kwenye nilifanya training.
Kunywa maji, msaidia kunywa maji kidogo.
Hebu kunywa kidogo.
There Thank you for the training that I got. Niliepuka mambo mingi sana. But ni kama dawa bado ziliniweza zaidi. Hao vijana wamedungwa dawa mingi sana. Na for those who people who know hizi dawa za Mathare, kuna zenye zinakufanya uwe mpole na zingine unakuwa hyper, unakuwa mtu wa kuchemka, unakuwa mwenda wazimu. So kulingana na ile kazi wanataka kukufanyisha, wao ndio wanajua ile dawa wanakupatia. The choleas ndio wanajuanga. So kuna mwenye atapatiwa unakuwa mpole, mwingine unakuwa wazimu. So ni kama walijua I have a lot of information, security information. So mimi hawakunipatia zile madawa za kuwa mwenda wazimu. Walikuwa yani nakaa mtu hajielewi, nakuwa sio hyper kama akina Elvis. Elvis wanakuwa wanachemka haraka, lakini mimi tu kutulia. Na nilikuwa nasikia wakisema
Pole pole pole.
hizo madawa zina last for 4 months kwa mwili. They have different reactions kulingana na time.
Sawa, pole.
But anyway, nimesaidia watu wengi, lakini hakuna mtu niliona anakuja kunisaidia. So
Si
wachaneni na mimi, wachaneni na mimi.
sina huko umeenda kushughuli huyu ama mission tu
Unaona ile kitu iko afisa.
huko unaenda huko juu huyu ama mission kulienda
Oh, mi namuelewa. Naelewa Njagi sana. This is my time. Oh, my first meeting with him. Hatujai meet na yeye and I know ile kitu ambayo anaongea, na hebu tujaribu kuongea na yeye. Najua amepitia mengi,
Naona ulikuwa mkubwa wangu, unajua kazi yangu,
Nilikuja kutafuta, yaani nilikuwa nimekuja kutafuta,
so kama hiyo maneno hiyo, vile hiyo maneno ilikuwa imeenda hivyo, tuone,
umekuja kunitafuta.
nilikuwa nimekuja kutafuta
hawezi jua yule mtu ambaye amekuja na yule mtu ambaye hajakuja, unaona? So tunaweza ona vile tunaweza save wale majamaa.
Bibi, nipatieni dawa, nidungeni dawa.
Ngoja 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 fande, ngoja ngoja.
Unaona hiyo maneno tufanye aje?
So tujaribu kuongea na yeye. Unajua the moment anaendelea kufikiria kule ametoka, hata kupona kwake itaenda slow, unaona? Na hiyo dawa bado sahii juu hajadungwa na hizo nini, zitaenda polepole.
Officer Charles
Aha.
ako wapi? Officer Charles
Saa afisa Charles alipatana
ako, ulimwangalia?
Ako.
Ako? Okay,
Ako sawa, ako sawa.
mnaweza ongea na yeye,
Hayuko hapa sahii, ametoka kidogo tu, atakuja.
nitamuona.
Ya, atakuja, lazima atakuja.
kwa hospitali saa hii.
Sawa. Hajatoka
So anajua risasi haiwezi pona haraka.
ki mtoto wenyewe
Ako sawa, wajua alikuwa OC na ametoka huko OC.
ametoka,
Ametoka, kuna kitu alikuwa amesahau ndio ameendea. Hata tumekuwa na yeye hapa. Ndio maana tumekupigia simu.
anatembea.
Eh. So ndio maana nakwambia anajua kile mlipita nini, yani mlipitia. So tuliongea na yeye vile tunakuongelesha, aachane na hiyo, ni aache kuwaza ile kitu yani kule alitoka, ndio hata maana ndio maana alipona haraka. So hata wewe ile kitu tungetaka kukwambia sahii tuko na wewe, you are on a safe hand and
Mi sitaki hizo makazi zenyu, wachaneni na mimi,
tutahakikisha no, hatukupei kazi afande, ile kitu iko, tutahakikisha uko sawa na wale majamaa pia wamekuwa sawa, unaona?
wachaneni na mimi, achana na mimi, cholea, achana na mimi, sitaki dawa ingine,
Pole pole pole. No, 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 afande, hakuna mtu anakuweka pa nini.
ni chungu. Kai, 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 kai,
No, usifinye shindano hapo.
Tulia, tulia.
We.
Hmm?
We have a long way to go.
I think mwache akae hivyo. I think ile kitu tunaweza fanya kukaa na huyo jamaa hapa haitatusaidia. Si ndio?
Yes.
Acha nirudi kwa nyumba.
Haitatusaidia. Kwani huyo jamaa hujamlipa?
Nataka kuwa peke yangu.
Huyo wa nini? Huyo wa taxi.
Jamaa tushamalizana, labda utafute sasa utapewa, lakini hatuwezi enda na simu. Unajua huyu
Vile amekuja.
Nasikia hapa anaongea sijui kuna pesa imebaki.
Hebu niongee naye.
Hmm?
Acha niongee naye.
kwani ndio pesa inabaki ni gani?
Wanakuanga hivyo. So ile kitu tunaweza fanya tuone vile huyo jamaa atafika usi.
Anaitisha nini?
Ha?
Anakuita. Anasema anataka thao 2.
Tao mbili tena.
Kwani mlikuwa mmeongea ngapi?
Kama huyu jamaa wana za ovyo bwana.
Tunasema ngapi?
Tuone vile huyo jamaa anaweza pelekwa pale nini.
Officer.
So unajua anaogopa kuacha.
No, mwacha, haina shida, haina shida, usiwe na wasiwasi. Ile kitu najua senior, huyu ndugu yetu anafaa ile dawa bado iko kwa mwili yake. Na kuna zile mambo afai kuambiwa ati mtu kuna yule mtu bado ako usia, anaona hata yeye hataenda sawa. Unaona? So asiambiwe kila kitu. Unaona? Wewe mwambie kila kitu iko sawa na hata yeye atakuwa sawa.
Tulipambana naye asubuhi, sikujua ya kwamba ilikuwa inamuaffect.
Anaweza kugonga. Unaona? Usibishane na yeye, anaweza kugonga, iko sawa. Mmemalizana?
Jamaa kwani ajui uchumi ni akasongo bwana.
Suti zangu ziko wapi?
Nini?
Asitoe nguo wewe.
Nguo zangu. Mimi nataka suti yangu.
Afisa.
So ile kitu tutafanya tuone si gari yako naye iko.
Yes.
So wacha tujaribu kama tunaweza ongea na yeye juu ameweza kutoka pale akafika hapa.
Niwaambie.
Kama kuna ile kitu ambayo anaweza ongea anapata.
Niwaambie.
Sema afande.
Yes, tuambie.
Kwambie.
Niliona watu huko.
Ha?
Huko kwa bezi niliona watu.
Ha.
Na kuna watu walikuwa wanaleta bunduki na madawa na chakula.
Au mlikuwa unakula?
Na hiyo gari ilikuwa na bendera ya Kenya. Ilikuwa GK.
Hiyo gari ilikuwa inaleta bunduki.
Kulikuwa na V8 na Volkswagen. Na kuna gari ingine bado Prado.
Na Cosmos si baba lakini senior.
Hao watu wako na nguvu kwa system.
Sema
Lakini naomba tu wasiwe Champe, wasiwe Elvis na Baba Davis, na wasiwe Baba Kafue.
Relax.
Kila kitu iko sawa kama hawakukuua wewe
Relax.
na ujue wewe you are the target.
Lakini walinipea damu ya ubwa.
Ha?
Walinipea damu ya ubwa.
Ukakunywa.
Ni gani bwana?
Hata wa China wanakula chura, wanakula nyoka lakini hawajakufa. So hiyo kitu ambayo ulikuwa umekula au kukula hiyo kitu intentionally. You are forced to, haitakufanya kitu.
Officer. Tukupeleka kwa program rehabilitate pole pole. Si unaelewa serikali kwa nini sasa?
Mi siendi. Mi niko sawa.
Oh, sawa, tutafanya aje?
Mimi unanipeleka rehab, mimi ni wazimu. Wewe ndiye wazimu. Toka hapa.
Fanya hivi. No, fanya hivi. Wachana na yeye, wachana tu na yeye. Fanya hivi, eh? Afande. Fanya hivi.
Jamani.
Fanya hivi. You are my friend, ndio? Ile kitu tutafanya sisi tunataka tusaidie wale majamaa wengine. Na kama
Ndio.
Aki aendeni, endeni hao watoto.
vile sawa tutawaendea, na kama
Watamalizwa miezi 4 ikiisha watakuwa mawazimu.
vile umeona wako huko, tukiendelea hivi we might lose them.
Waendeni haraka. Haki.
So tupe tu kazi rahisi tuweze kuwasaidia tafadhali.
Nitawapeleka.
Utatupeleka?
Huko kwote najua. Najua mashimo yao yote. Walidhani mimi ni mwazimu, lakini watajua.
Ni sawa, ni sawa.
Walijaribu kunifanya wazimu. Hata kama mimi ni wazimu, nakumbuka kila kitu.
Ni sawa, tutaandamana na wewe na afisa wenye watakuwa karibu, ndio tuende hapo, kila kitu itakuwa sawa, usiwe na wasiwasi.
Tutawamaliza wote.
Wewe kama umerudi, hata wamefanya vizuri umerudi.
Chorea aliiba vitu zangu zote na akachoma zingine. Sina nyumba, sina bibi, sina kila kitu. Nakujua. Uliniona mimi ni mjinga, ukaona mimi ni wazimu. I'm coming for you.
Ni maneno tutafanya afande.
Utapata mshahara yako iko.
Tunakuomba tu utulie kwanza. Najua umepitia mengi. Nataka tu kwanza upumzike.
Mi wache nilale. Sitaki mambo mingi. Tokeni hapa. Niondokeni.
No, ngoja, ngoja, ngoja.
Toka.
Ngoja.
Relax.
Ngoja, just relax. Ni sisi tumekuita.
Unajua sisi ni maafisa wako. Unajua mimi ni mkubwa wako. Siwezi kuwa nimetoka huko kote ati nikuje kukuletea tena.
Lakini kwa nini hamkuwa mmenikujia zamani? Hata wachaneni na mimi, kwa nini hamjaendea kina Elvis?
Tutawaendea, tutawaendea.
Wachaneni na mimi, waendeni wao.
Walikuwa wanakuja lakini haungeweza kuwaona.
Pia hao ni watoto wa mama zao, wako na watu wao.
One step at a time, one step at a time. Mambo lazima upeleke tu na mtaratara. Kama unasema unaona huo gari zinakuja na bendera ya serikali, najua hiyo inafaa kuwa ni kitu serious sana.
Wewe ni wewe uliingilia biashara za wenyewe. Sasa ona ile huyu na ile mambo ametuletea.
Nani? Alifanya nini?
Anajua. Sasa hata babake, utazika babako ukicheza wewe, atamuua huyo. Huyo ni mbaya.
Relax afande, relax.
Just calm down.
Mungu hawezi kubali.
Sifikiria sana, sifikiria sana. Sifikiria sana.
Hata usiku sijalala.
Sifikiria sana, sifikiria sana.
Naota vibaya sana.
Sifikiria sana. Ama tukuletee maziwa kwanza.
Sitaki.
Unataka nini? Unataka kula nini?
Hakuna. Achana na mimi.
Maziwa itakuwa.
Mnataka kuweka dawa mnipatie tena? Si ndio?
Hatutakupea nini damu ya umbwa.
Nataka kulipia dawa. Okay.
Hatutakupea damu ya umbwa.
Mwili yangu yote inauma.
Kaa tu hivyo. Afande, hebu piga simu tuone kama tunaweza saidia huyu ndugu yetu.
Ngoja nipige simu.
Elvis, Champe, Baba Dave, Baba Kafue, najua sio kupenda kwenyu. Ofisa, naomba muende hao watoto wa wenyewe, watamaliza wanachorea.
Hello.
He's a very dangerous criminal. He has an arm from the government. Kuna mkono ambao unatoka kwa serikali unamsaidia.
Huyu jamaa kuna vile njagi amepatikana sana. Hata sijui nifanyaje.
Akicha sasa kwa wapi?
Changanya sana.
Charles kuna kitu ameendea huko, si amekuwa sawa, tumekuwa na yeye hapa. So amepona.
Huwezi kuja kunisaidia.
Sawa.
Sikuwa karibu, but kuna watu nilituma wakuja wakusaidie, ni vile haungeweza kuwajua. Ni sawa?
Huko msiende peke yenu aki. Kai, huko ni kubaya. Msiende peke yenu, mtakufa.
Haina shida.
Lazima tuende tu.
Tafuteni watu wengi. Tafuteni masuja wengi wawasaidie. Msiende peke yenu. Kai, mimi kama ninaenda mniweke mahali ndani wasinione. Sawa?
Tuwezi kurudisha huko.
Utakuwa safe.
Tuwezi kurudisha huko tena.
Nitawapeleka huko kwote kwa mashimo yao yote. Wamejenga hadi nyuma ndani ya mto.
Na huyu umwambie asiweke hiyo video anawekaga, wanajua kila kitu. Asiweke shauri yake. Kai, mwezi mzima.
Senior.
Yes, sir.
Kwani nikijaribu kusaidia watu, nikijaribu kuokoa
What's the way forward? Unaona tufanye aje?
Do you think that this man is
watu, na hakuna mimi mtu alikuja kuniokoa.
No, haiko sawa.
Tunaweza fanya nini for now?
Unajua hatufai kumwambia tumempeleka hosi. Anaweza kukosa drama. Tumwambie tunamrudisha kwa nyumba.
Inataka cocaine.
Sasa wewe unaendesha gari ukienda wapi? Ukienda hosi.
Tuwekeni dawa hapa, hakuna kitu.
Tuende tu unampeleka polepole, lakini usimwambie kila kitu.
Ona, weka dawa hapa ijae, weka hapa
Anaweza kugeuka mwanze akupige, jua ya jui hata kama anakuua kitu kama hiyo.
Ukunywe maziwa kwanza.
So yuko sawa. So tupange vile tunaweza toka tumwambie hatutaki aende na taxi.
hapa, naumwa. Hebu angalia, ai,
Tumpeleke na gari yako.
hapa hivi, yaani vizuri aliwekwa microchip hapa,
Unaona? Tumpeleke na gari yako ndio
anajulikana kwenye yako. Champi alikuwa anatumwa hadi India kupeleka madawa.
tumpeleke huko. So tukienda pale si tutamkalisha hapo vizuri
Akichambie wewe.
Ha? Tutamwacha huko as long as
Nimesikia venye mnasema hapo. Mi hakuna mahali naenda, mi niko sawa. Mi am a strong soldier.
si tunaongea tu mambo yetu hapa, hakuna nini.
Siendi mahali. Mi siendi.
Si tunaongea tu mambo yetu hapa.
Ni mkubwa, nimeteseka hivyo vyote. Kai,
Furaha kwamba nimekuona nimepata.
unajua kazi yangu yenye nimefanyia serikali.
Nafurahi nimekuona.
Nilijitoa mhanga, watu wenye wote nimeokoa. Mimi hakuna mtu wa kuniokoa. Saa hii sina hata nguo, nimenunuliwa na huyu.
3,000.
Hata kunyolewa ndiye amenipeleka kinyozi.
A rehabilitation program might cost 3
Sita. Kai, juu ya kujitolea tu kusaidia watu.
265,000.
365 could be around shillings.
Najua ni kazi na inakuja na mashida mingi. Najua ni kazi na inakuja na
Unaona?
Nimesaidia watu
mashida.
Huyo jamaa akipona, akienda pale hata akipona, hatakuwa hapo.
wengi, lakini mimi hakuna mtu amenisaidia.
Kwani watamshika watu wakae huko?
Saa hii mwili yangu yote inauma, mifupa,
Si
Shida ni application.
angalia venye nimevimba miguu juu ya
Watakubali.
tutajaribu tu.
baridi,
Sawa, tuende tujaribu.
Unajua kujaribu ni nzuri than kosa kufanya.
angalia venye nimevimba huku.
Ofisa, si tuende tumweke dawa.
Mimi niwekeni dawa.
Tuende tukuweke dawa.
Weni cocaine weka hapa,
Tuende. Si tuende.
Twende tukuweke hiyo dawa.
wekeni hapa, mi siendi, mi niwekeni hapa.
Afisa, twende tumpeleke hivyo tu nini?
Mnataka kunipeleka polisi, si ndio?
Tukue nini? Ah?
Si mnataka kunipeleka polisi?
Hapana, hapana.
Sawa na afande.
Wewe ni afande, unaogopa nini kwa polisi?
Mnanipeleka wapi?
Don't worry, my brother.
Sitaenda kupea chenye unataka.
Tuende.
Dawa, leteni dawa hapa.
Twende, twende.
Mi siendi.
Kuja.
Twende tu.
Kuja tu. Kuja. Kuja tu.
Pole pole tu.
Haki.
Viatu zake ziko wapi?
Sitavaa. Mimi nimeishi huko bila viatu, sivai viatu mimi.
Ha? Haina shida, twende tu. No, wachana na hiyo, acha atembee hivyo, atembee hivyo. Tutamvalisha huko mbele.
Sitavaa.